KTN.
Na Wizara ya Mazingira imetangaza kwamba miti bilioni 1 kati ya bilioni 15 ambayo inalengwa kupandwa kabla ya mwaka wa 2032 tayari imepandwa nchini. Hata hivyo, wataalamu wa mazingira wanasema kwamba ipo haja ya kubaini iwapo miche iliyopandwa ilikomaa yote ili kubaini ufanisi wa azma hiyo, na huku serikali ikiwa mbioni kuhakikisha upanzi wa miti 2000 katika kila shule nchini kama mojawapo ya njia za kuongeza eneo la msitu nchini. Wataalamu wa mazingira wameonya kwamba huenda azma hiyo ikakosa kuafikiwa iwapo masuala kadhaa hayatazingatiwa. Mwanahabari wetu Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Juhudi za kutimiza ndoto ya Rais William Ruto ya kuhakikisha upanzi wa angalau miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032 zinaendelea kushika kasi, huku hii leo kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira miche zaidi ikipandwa kote nchini. Akitilia mkazo maazimio haya, Rais William Ruto hii leo ametangaza kuzinduliwa kwa vitalu 17 kwa lengo la kukuza miche milioni 25.
The bottleneck that we have had over the last 2 years is the availability of seedlings. We have asked the Ministry of Education, and the PS is here, to work with the members of parliament so that we access budget.
Japokuwa ni mpango ambao umepigiwa upatu, wataalamu wa mazingira hata hivyo wanaonya kwamba huenda miche ya miti ambayo ilipandwa hapo awali na ile ambayo imepandwa hii leo ikakosa kukomaa yote.
The government needs to lead in terms of making sure that out of 1 billion that have been planted, how many have survived? I think we should be talking about the survival, because planting is just one step.
Kulingana na serikali, angalau miti bilioni 1 imepandwa tangu mwaka 2022. Na japo kuwa katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya mazingira, upanzi wa miti ulichukua mkondo unaojumuisha upanzi wa angalau miche milioni 71 katika shule tofauti. Wataalamu hao wanadadisi kwamba maandalizi ya upanzi huo yatabaini iwapo miche hiyo itanawiri au la. Cha muhimu hata zaidi ikiwa ni aina ya miche ya miti na pia sehemu ya upanzi.
Let us talk about avocado. So if you plant that tree, so the spacing should be 5 meters by 5 meters. So in 1 hectare, which is about 2.5 acres, you will need to plant 400 trees. So a school to plant 2,000 fruit trees, then it need about 12.5 acres of land.
Aidha, wataalamu wanahimiza kuwa swala la kuwepo kwa maji na watu wa kutunza miche hiyo baada ya upanzi ni swala ambalo haliwezi kupuuziliwa.
Kids are closing schools in the next 2 weeks or 3 weeks. So who will take care of those trees after they are planted? So that plant should be put in place.
Kwa mujibu wa mwanamazingira Muthoni, jambo lingine linalotajwa kuhitaji umakinifu ni kukagua sehemu ambapo miche hiyo itapandwa.
We need to make sure that we are planting the right trees in the right place at the right time.
Upanzi wa miti nchini ni mojawapo ya azma ya Rais Ruto kuongeza eneo la msitu nchini kutoka hekta milioni 7.2 hadi hekta milioni 10.6. Mwaka huu pekee, serikali inalenga kupanda angalau miti ya matunda milioni 71 katika angalau shule 35,570. Hii ikikadiriwa kusaidia katika upanzi wa angalau miti milioni 260 kila mwaka. Iwapo malengo ya taifa ya kuongeza eneo la msitu nchini kwa kupanda miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032 yataafikiwa, basi ni sharti masuala ambayo yameangaziwa na wanamazingira yapewe kipaumbele. Gloria Milimu, KTN.
Familia moja katika kijiji